Nakujua vizuri wewe ni nani. Jitokeze nikuone. Funua hiyo maiti.
Kumbe bado una kumbukumbu na mimi.
Nilijua tu utakuwa ni wewe.
Amani iwe kwako.
Iwe kwako pia. Lama, ulikuwa unanitafuta? Hapana, ila kwa kuwa nimekuona naomba tuongozane. Sawa. Asante, tutaonana wakati mwingine.
Sawa.
Kulikoni mnakimbia mbio za mwizi amefumaniwa?
Kijiji chetu kimevamiwa, wanaimaya wanakufa kama kuku.
Ni nani huyu amefanya haya yote?
Hata sijui, huenda ikawa Asma.
Asma hawezi kufanya hivyo. Atakuwa ni nani sasa? Hata mimi sijui, lakini ngoja tusubiri.
Sawa.
Miaka mitatu imepita, hatimaye leo umejileta mwenyewe. Nakujua vizuri wewe ni nani. Jitokeze nikuone. Funua hiyo maiti.
Kumbe bado una kumbukumbu na mimi.
Nilijua tu utakuwa ni wewe.
Sasa basi, nisikilize wewe, mtoto usiokuwa na haya na mambo ya watu, mwana Isaya usiojua vibaya.
Unajiona kwamba wewe ndiyo mkombozi wa hichi kijiji cha Iluluma? Nakupa onyo, kaa mbali na utawala wangu.
Utawala gani unazungumzia?
Hichi kijiji cha Iluluma ni himaya yangu na ni utawala wangu. Umezoea sana kuwatesa vikaragosi wangu. Sasa leo nimekuja mwenyewe. Unasemaje? Tuzichape?
Huo utawala amekupa nani? Na kwa mamlaka ya nani? Sijawahi kuingilia mambo yako wala sifikiri. Usijidanganye kama unaweza kutawala hiki kijiji.
Unajiona wewe ni shujaa? Katoto ka 2025.
Hauwezi kumiliki hiki kijiji cha Iluluma. Mimi Nilham bado nipo hai. Wewe na vikaragosi vyako nitawatia adabu.
Siwezi kupambana na vitoto vya 2000. Naondoka, nitatuma vikaragosi wangu wengine. Endapo akirudi na akishindwa, ndio utajua mimi ni nani.
Amani iwe kwako.
Kwako pia. Sura ngeni machoni mwangu, sijui niko sahihi.
Wewe ndio mgeni machoni mwangu, ila kwa upande wangu mimi nina muda mrefu sana hapa kijijini.
Naitwa Mwanaidi, bibi yake na Mwasiti.
Ah, itakuwa ulikuwa mbali na hiki kijiji kwa muda mrefu sana.
Sahihi unachokizungumza.
Sawa, lakini jambo la msingi mimi nafikiri ungebaki huko ulikokuwa.
Najua kila kitu kinachoendelea hapa kijijini, kwa hiyo ondoa hofu. Karibu kwangu. Ukimwona mwambie bibi yake Mwanaidi amerudi.
Babu, unataka kufanya nini?
Nataka kukuongeza nguvu mjukuu wangu. Hizo nguvu alizokupa Gindo za kuwageuza watu kuwa panya hazikusaidii hata kidogo. Nataka watu wakuogope.
Sawa babu, nipo tayari. Tena mtu wa kwanza kumtafuta Nilham.
Kwa nini unasema hivyo mjukuu wangu?
Nilham amenizalilisha sana.
Vizuri sana. Nilitamani kusikia sauti kama hiyo ya ujasiri.
Hatujui tunaelekea wapi. Hali ya kijijini hapa sio nzuri.
Mnamaanisha nini?
Mwakatobe amerudi.
Mwakatobe ndio nani?
Mwakatobe ni mtu mwenye nguvu nyingi sana na miujiza.
Kwa hiyo nini cha kufanya?
Hapa cha kufanya tuwakusanye wanaimaya ya sehemu moja ambayo hawawezi kuwaona.
Hilo sio wazo zuri. Tukiwaweka sehemu moja, tutakuwa na jukumu la kuwatafutia chakula kila siku.
Unatakiwa kuwaonya wawe watulivu mpaka mapambano yatapokaa sawa. Sawa.
Vipi Mwasiti, mmemwona?
Hapana, shida naye.
Nimekutana na bibi mmoja anajiita Mwanaidi, anadai kwamba yeye ni bibi yake na Mwasiti, na akanisisitizia kwamba nikimwona Mwasiti nimwambie kwamba anamtafuta.
Hapana, sijamuona.
Basi sawa, tuongozane. Mwasiti bwana, si utamaliza haya maua?
Amani iwe kwako.
Iwe kwako pia. Nilikuwa nakutafuta sana.
Kuna usalama lakini.
Usalama ni mdogo sana. Pia nina ujumbe wako.
Ujumbe gani Lugudisha?
Unamfahamu Mwanaidi?
Ndiyo, namfahamu. Yule ni bibi yangu, lakini alishafariki muda mrefu sana nikiwa bado mdogo. Mbona unashangaa?
Nilikutana na bibi yako akaniambia kwamba uende nyumbani kwake.
Umekutana na bibi yangu? Ngoja niende.
Sasa kama ni hivyo, inabidi tuongozane wote, mimi na wewe mpaka kwa bibi yako. Mwanaidi? Mwanaidi?
Sidhani kama kuna mtu hapa. Itakuwa ulikuwa unaota wewe.
Hapana, nilikutana naye.
Karibuni wajukuu zangu.
Asante bibi, nimetekeleza agizo lako. Mwasiti huyu hapa.
Mwasiti, usiogope, ni mimi Mwanaidi, bibi yako mpendwa. Pole mjukuu wangu, wanakijiji wote wanajua kwamba mimi nimeshakufa. Unatakiwa kujua mimi niko hai, bado sijafa.
Kwa hiyo ulikuwa wapi siku zote hizi?
Wala usijali, kila kitu utakijua. Chumba kile pale kitakuwa cha kwako.
Sawa.
Karibu. Mbona napiga makelele? Hujui kwamba kuna watu wamepumzika?
Amani iwe kwako.
Amani inapatikana vipi ikiwa wewe mwenyewe hauhitaji amani? Kwa nini unasambaza maneno ya uongo kwamba mjukuu wangu Asma amepigwa na Neliam?
Sio mimi niliyesambaza, ni Masanja.
Masanja alijuaje ikiwa wewe ndio ulikuwa sehemu ya tukio? Sasa basi, lazima nikupe adhabu kidogo ili siku nyingine usidiriki kufungua huo mdomo wako. Mdomo mrefu kama chupa, kazi umbea tu.